Zangu Waislamu, hali ya kuporomoka maadili katika jamii yetu ni kubwa sana kuliko tunavyodhania, inatisha. Na mikongamano kama haya kazi yake kubwa ni kuzinduana, ili sisi kama Waislamu tuangalie ni njia gani sahihi tunaweza tukaifanya ili kukabiliana na hali hii. Kuporomoka kwa maadili duniani kunakwenda kwa kasi kubwa sana. Haya ambayo tunayaona katika nchi za wenzetu za Ulaya, saa ingine tunadhania kwamba yanatokea kule, lakini kwetu hayatofika. Masuala ya wanaume kuwaoa wanaume wenzao, wanawake kuwaoa wanawake wenzao, masuala ya wale wanaitwa single mothers, mama ambao wanataka kulea watoto wao bila kuwa na waume. Haya mambo tunaweza tukafikiri kwamba yako Ulaya, lakini ukweli yanaingia kwa kasi kubwa katika jamii zetu. Miaka 4 iliyopita kuna baadhi ya wanaharakati wa kike walijitokeza wakasema, kwa nini Tanzania isianzishe maduka na benki za manii ya wanaume ambayo mwanamke ambaye asitaka kuolewa aende katika zile benki akanunue manii, apandikiziwe, apate mtoto, amlee yule mtoto. Wakati ule ilionekana kama ni vichekesho, lakini Januari mwaka huu Muhimbili walikuwa na mpango wa kuzindua benki ya manii ndani ya hospitali ya Muhimbili, wakidai kwamba ni wale watu ambao wana matatizo ya uzazi, lakini huwezi kuelewa kwamba ile benki itakuja kutumika baadaye kuwapandikizia mbegu zile wanawake ambao wanataka kuzaa bila ya kuwa na wanaume.